Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema kuna tofauti kubwa baina ya kuishi kwenye jamii yenye amani ya kweli na ile yenye ukimya tu. Amesema hayo leo katika msikiti wa Omar Bin Khatwab ulioko Msumbiji mjini Unguja mara baada ya sala ya Ijumaa. Mheshimiwa Othman amesema kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, waumini wanapaswa kujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujaalie amani ili tuweze kufanya ibada kwa utulivu. Kuna tofauti kubwa kati ya amani na ukimya. Mtu anaweza kupiga kelele tuna amani, na watu wanaweza kukaa kimya, kumbe hawana amani. Allah atujalie amani ya kudumu, alisema Mheshimiwa Othman. Makamu huyo wa kwanza wa Rais wa Zanzibar amewataka viongozi kuwa waadilifu na kutenda haki ili kuleta amani, na hili lisifanyike kwa mwezi wa Ramadhani tu, bali liwe la kudumu, kwani uwepo wa amani nchini husukuma kasi ya maendeleo kwa jamii na pia ndiyo njia bora ya kuwaenzi viongozi waliotangulia mbele ya haki. Nafasi hii niliyonayo nimeirithi kutoka kwa mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alikuwa muumini mkubwa wa amani. Hivyo nami sina budi kuendeleza kuomba uwepo wa amani nchini kwetu, alisema. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Othman amewaasa wafanyabiashara kutotumia mwezi wa Ramadhani kama sehemu ya kuchumia mali kwa kuongeza kiholela bei za bidhaa, huku akijua ni mahitaji makubwa kwa jamii.